Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi ameweza kuposti hapa video nyingi nyingi kweli kweli. Anasema anasherehekea kitendo cha Wanigeria kumshambulia Diamond Platnumz. Kitendo cha Wanigeria kumuumbua Diamond Platnumz kwamba ni mwizi wa nyimbo zao. Ni mwizi wa nyimbo zao. So Mange Kimambi ameposti hapa video akiwa anaimba wimbo wa Alikiba ambao akamshirikisha Marioo Sumu. Unaona bwana, kwa sababu ye bwana yuko upande wa Alikiba na anasema Alikiba ni mtunzi mzuri, anaumiza kichwa, si mwizi kama ambavyo alivyo Diamond Platnumz. Pamoja na Jux wake. Unaona bwana, ye Alikiba anatunga, anaumiza kichwa na nini na vitu kama hivyo. Sasa nadhani tuangalie jamani hapo video au tusome kwanza kitu gani ambacho ameweza kukiandika hapa Mange Kimambi, kwa sababu ni kifupi tu, alafu nitakuwekea video hapo utaziangalia. Mange Kimambi amekuja kusema kwamba haki isingekuwa napenda hela zaidi ya dudu, hii wiki ninge funga up nikae hapa nimpigie Kiba promo kama lile la Seduce Me. Anasema kwamba tungechomoa huko, kwamba tungewachomoa huko faster, tungewachomoa huko namba 1 trending faster. Anasema kwamba ila mimi ni mpale bwana, nikiwaza hela nitakayopoteza kwa kuacha umbea nikae hapa napiga promo kiherehere chote kinaniisha. Ila nyie, anasema kwamba Alikiba bwana, kuna sehemu aliniendea akanifunga ise, sio kwa mapenzi haya. Anasema na huku hata dudu sipewi jamani, akaweka emoji ya kulia. Anasema ila timu wezi habari mnayo. Anasema na hii post sitaki comment wala like ya timu wezi. Hii post ni kwa ajili ya timu Kiba tu na timu Marioo aka timu Vidume. Anasema vyenye talenti, anasema haviibi nyimbo za wa Nigeria. Tuangalie jamani hapo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia comment za waja ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba ila Mange Kimambi una kabode sexy kama katoto bikra ambako hakajazaa. Anasema hivi una watoto wangapi vile?
Yakaja akasema kwamba anasema kwamba hii imeingia hii. Yakaja akasema kwamba wapi kule. Yakaja akasema shida Kiba, utampa promo but mwisho wa siku hana shukrani na amejaa kiburi, sijui anajikutaga nani. Yakaja akasema wewe tulia wewe, unataka kupigia magoti ndo uone kama ana shukrani, mbona sisi hata hatulingi. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Kiba na Marioo wanajua sana, ila Mondi anajua sana kwa kweli. Kwamba Kiba na Marioo wanajua, ila Diamond anajua sana. Kwa kweli apewe maua yake Mondi wangu. Yakaja akasema Diamond Platnumz anaonyosha shenzi kabisa, akapiga kwenye mshono. Anasema hiyo audio, hiyo ni audio na sio video, mtapoteana. Yakaja akasema yani nyimbo mmeifanyia promotion mpaka peponi, ila trending namba 1 bado. Na niwakumbushe tu, anasema kwamba inapigana na audio na sio video. Mwingine pia akaja akasema unajua kwa sasa uwezi, kwamba unajua kwa sasa uwezi bwana we. Anasema kitulize, Mondi amejitahidi bwana kukuza muziki wetu juzi, jana na leo. Ukiongelea muziki wa Tanzania nje ya Afrika anajulikana yeye. Anasema kwamba huyo unayemshabikia sasa hivi bora hata Harmonize. Yakaja akasema kwani Mange Kimambi kwa kwenu sasa hivi ni saa ngapi? Wenzio ndo tunaamuka, wewe unarukaruka hapo. Yakaja akasema ni saa 2 usiku mwaya. Yakaja akasema hapo nataka kutembelea upepo wa Mondi tu mpaka basi, hamna habari nyingine saa hizi. Mwambie Alikiba jitahidi na yeye aongelewe. Anasema kwamba la sivyo hizi trending atazisikia chooni. Yakaja akasema kwamba sema dada yangu wewe upareni ukishalipwa, kwamba sema dada yangu wa upareni ukishalipwa na Kiba unamwandama sana Diamond Platnumz. Huwa unaifanyia kazi kweli kweli. Anasema sema huwa mnakosea kitu kimoja tu, kuliko kumshusha huwa mnafanya azidi kuwa talk of the town. Anasema kwamba siku zote hizi ulikuwa kimya, naona muamala umesoma nao umechachuka kweli kweli, wewe zee wa kipare. Haya bwana.